Wanafunzi watano wa shule ya sekondari Chalangwa iliyopo wilaya Chunya mkoani Mbeya wamefariki dunia baada ya kugongwa na basi la namba za usajili T 194 DCE katika barabara kuu ya Chunya Mbeya. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, Wilbert Siwa, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, huku akieleza kuwa majeruhi 9 wanaendelea na matibabu katika kituo cha afya cha Chalangwa.
Mnamo tarehe 26 mwezi wa 7 2025 huko katika eneo la Chalangwa, wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya, imetokea ajali majira ya saa 11:30 asubuhi ambayo imepelekea vifo vya wanafunzi watano, kati yao mwanamke ni mmoja na wanaume ni wanne, lakini pia kupelekea majeruhi 9, kati yao wanne wanawake na watano wanaume. Ajali hii imesababishwa na uzembe wa dereva aliyekuwa anaendesha basi lenye namba T 194 DCE Yutong ambalo lilikuwa linatokea Chalangwa kuelekea Mbeya mjini. Wanafunzi hao walikuwa wanafanya jogging katika barabara kuu. Kwa hiyo basi pamoja na wanafunzi wote walikuwa kwenye uelekeo mmoja, lakini cha kushangaza dereva yule alikwenda kuwagonga wanafunzi ambao walikuwa mbele yake na kusababisha vifo hivyo nilivyovitaja. Wito ambao tunaotoa sisi jeshi la polisi, madereva wanatakiwa kufata sheria za usalama barabarani, lakini pia watu wote wanaofanya jogging barabarani ikiwemo na wao wanafunzi pamoja na watu wengine ambao sio wanafunzi, nao pia wanatakiwa wafuate sheria za usalama barabarani. Wanatakiwa wawe na mtu mmoja mbele akiwa na bendera na mwingine nyuma akiwa na bendera, lakini pia wawe wamevaa vile viakisi mwanga ambavyo vitakuwa vinamsaidia dereva akiwa mbali awe anaweza kuwaona ili kuepusha ajali ambazo zinaweza kutokea kama ambayo imetokea leo katika wilaya yetu ya Chunya. Gari hilo ambalo ni basi limegonga wanafunzi wa shule ya sekondari Chalangwa. Baada ya ajali hiyo kutokea, dereva alikimbia. Bahati nzuri dereva anafahamika kwa majina na jitihada za kumtafuta zinaendelea, na tutajitahidi kumtafuta mpaka tumpate ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Chunya, Mbaraka Ali Haji Batenga, amepiga marufuku kwa wanafunzi na vikundi vya michezo kufanya mazoezi barabarani.
Kuanzia tarehe ya leo katika wilaya ya Chunya ni marufuku wanafunzi kukimbizwa mchaka mchaka barabarani, na hii ni marufuku kwa wilaya nzima. Serikali unaposajili shule, moja ya masharti ni kwamba lazima kuwe na viwanja vya michezo. Haya nayasema hata kwa vikundi vingine vya jogging, tuache barabara itumike kwa matumizi mengine, si kwa vikundi vya mchaka mchaka. Mimi nafahamu askari wanakimbia barabarani, lakini hata unapopita unaangalia, huwa wanabeba mpaka bendera, mtu mmoja yuko nyuma, mwingine yuko mbele, kuashiria kwamba kila mmoja apunguze mwendo barabarani. Hawa wengine wanakimbia bila tahadhari. Kwa hiyo wale wote, vikundi vyote, ni marufuku katika wilaya ya Chunya kutumia barabara kuu. Serikali tutagharimia matibabu kuanzia hatua ya kwanza hadi ya mwisho kwa wale wote ambao wamepata majeraha mbalimbali, tutagharimia matibabu yao, serikali itagharimia. Na nimeshamwagiza mkurugenzi atagharimia mazishi kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, kuhakikisha kwamba na wale waliopoteza maisha basi tunawahifadhi kwa heshima inayotakiwa.
Naye mganga mkuu wa kituo cha afya cha Chalangwa, Dr. Ernest Frighton, amesema majeruhi wanaendelea na matibabu.
Mnamo saa 12 ya asubuhi tumepokea miili ya wanafunzi mitano, ambapo wa kike ni mmoja na wanaume wanne, na pia tukawa na majeruhi watano. Katika hao watano, wa kike ni wawili na wa kiume ni watatu, na hali zao zinaendelea vizuri, wana michubuko tu ya kawaida, hawana majeraha makubwa, kwa hiyo wako vizuri. Tunatumai hali zao zikishatengamaa vizuri, basi tutawaruhusu waweze kurejea nyumbani kwenye familia zao.
Wakati huo huo, mkuu wa shule ya sekondari Chalangwa alikuwa na haya ya kusema.
Hawa watoto tuna programu ya at least kupata physical ya mwili kila Jumamosi. Kwa hiyo huwa kwa sababu kila siku wanaamka saa 11 anaingia kusoma. Kwa hiyo Jumamosi tunaona wafanye mchaka mchaka kidogo. Wanaanzaga kwenye saa 11:30 Wanaanza mchaka mchaka. Kwa hiyo kama kawaida leo wakiwa na walimu wao wawili wasimamizi waliondoka kwenda kwenye mchaka mchaka. Walifika ili eneo la makaburi, makaburini yako chini kuelekea Itumba. Mwalimu akawa anageuza kwa maelezo, akawa anageuza unarudi. Walipokuwa wanarudi wanawapanga kwa upande ule ambao wanakimbia. Kwa maelezo ya mwalimu anasema kulikuwa na lori linakuja kutokea Mbeya na hiyo basi ya Safina itokea Chunya ikawa inapandisha. Kwa walimu wakawasimamisha kwamba subirieni haya magari yapite. Lakini nini kimetokea pale? Ndio hiyo gari ya basi ikaenda kugonga hao watoto.
Nasoma Chalangwa Secondary School kidato cha pili. Tulikuwa tunakimbia mchaka mchaka, huwa tunakimbiaga kila Jumamosi na Jumapili asubuhi. Tunakimbia riadha na walimu wetu wawili, Mwalimu Pasco na Mwalimu Best. Ndio tunakimbiaga nao riadha. Leo tukiwa tunakimbia riadha, ndo tukakimbia kutoka Chalangwa Secondary School mpaka Itumba. Tulipofika pale Itumba, tukawa tunataka kugeuza ili kurudi shuleni, ndo gari likatuvamia kwa nyuma.
Mtazamaji, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.